Siasa za ubabe wa Mlima Kenya zilichangia wikendi hii pale naibu rais Rigathi Gachagua alionekana kumjibu mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri aliyemlaumu naibu rais kwa kutaka kutenganisha eneo la Mlima Kenya na serikali ya Kenya Kwanza. Naibu Rais Rigathi aliungwa mkono na baadhi ya wabunge kutoka Mlimani. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Na kama kuna kiongozi amepata maono.
Akizungumza kwenye kongamano la maombi kaunti ya Kajiado, naibu rais Rigathi Gachagua aliendelea kutetea wito wake wa kutaka eneo la Mlima Kenya kuungana, huku akitafuta kuungwa mkono kama msemi wa eneo hilo lenye ushawishi mkubwa wa kisiasa.
For us to get national cohesion, for the country to be one, all communities should unite and then come together and have one strong nation.
Naibu Rais Rigathi pia ametaka jamii ya Wamasai kushikana na jamii ya Gikuyu, huku siasa za uchaguzi wa mwaka wa 2027 zikianza kusisimka.
Because communities must speak as one, because they have a common identity, a common origin, a common language, and some issues that are specific to that community.
Matamshi ya naibu rais yakija baada ya mbunge wa Laikipia Mashariki na kinara wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri kusema kuwa naibu rais ana njama ya kutenga eneo la Mlima Kenya serikalini, suala lililopingwa na mbunge wa Maragua Mary Wamaua.
Your relevance in the national political discourse, your respect as a community to sit on the decision-making table will be informed by your unity as a people. Mimi nilianza kuunganisha watu wetu, wakaanza kunipigia kelele.
Sisi tuko kwa serikali hii ya William Samoei Ruto na naibu wake na wale wengine mpaka mwisho wa miaka 5 ndio tujue tutakuwa upande gani wa kushikilia.
Wiki hii mbunge wa Laikipia Mashariki alimlaumu naibu rais kwa kuwa na njama ya kuitenga eneo la Mlima Kenya kisiasa na malengo hayo yakiwa ni ya kibinafsi. Bridget Ngana, NTV.